With me. You are holy. You are mighty.
Nilipanda, nikavuna, nilipata, nikakosa, nililia, nikacheka, sina majuto ndani yangu. Nilipanda, nikavuna, nilipata, nikakosa, nililia, nikacheka, sina majuto ndani yangu. It's a new day. It's a new day. It's a new day. It's a new day.
Kuna vitu akawa ananifundisha, kuna vitu akawa ananifundisha, kuna vitu akawa ananielekeza. Kwa nini Yesu leo hii kuna kwa baadhi ya watu anatenda, kwa baadhi ya watu hatendi? Kwa nini leo hii kwa huyu anampa hichi, kwa huyu? Ni kwa sababu vile ambavyo unamchukulia wewe Yesu, naye anakuchukulia vivyo hivyo. Yesu ukimchukulia kama mfariji, akija kwako atakuwa Mungu mfariji. Yesu ukimchukulia kama Yehova Shalom, Mungu wa amani, akija kwako ataleta amani mahali ambapo hakukuwa na amani.
Yesu ukimchukulia kama Mungu bendera ya ushindi, Yehova Nisi. Yehova Nisi ni maana yake bendera ya ushindi wetu. Maana yake umesema Mungu awe bendera ya ushindi kwenye kila vita, kwenye kila magumu, kwenye kila namna ambayo watu watakuinukia, unashangaa utainuka mshindi. Kwa vile ambavyo unamchukulia yeye, na yeye ataenda vile vile. Ukimchukulia ni Mungu wa upendo, atakuwa wa upendo tu, atasambaza upendo. Nashangaa mbona mgonjwa Yesu wangu aponyi? Tabibu. Hujamchukulia kama daktari. Ungembeba kama daktari, angekuwa daktari. Ndio maana Yesu ana majina yote. Kwa wenye kiu anaitwa maji yaliyo hai. Kwa wenye njaa anaitwa mkate wa uzima. Kwa wanaohitaji kivuli anaitwa ua la shalom ama ua la kivuli. Naona kila mahali Yesu, ndio maana watu wakawa wanachanganyikiwa kipindi kile. Leo anamfuata anamwambia, hivi ulisema unaitwa nabii? Anamwambia hapana, mimi naitwa Rabi. Anajiuliza tena, amekuwa Rabi leo? Maana yake ni mwalimu. Unasema basi Rabi. Maana yake kwa wale ambao amejitambulisha ama amejifunua kama Rabi, atakuwa mwalimu. Kwa wale ambao walijifunua kama nabii, atakuwa anatoa nabii. Kwa wale kama mtume, atatenda kitume. Kwa wale ambao alijifunua kama mchungaji, ndio wale anaambia mimi ni mchungaji mwema. Ndio maana mchungaji mwema anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Anaongea mambo ya kichungaji chungaji, tu anaongea mambo ya kichungaji. Sehemu nyingine anasema, kondoo wangu wananijua, nami nawajua, nao wanaijua sauti yangu, nao wanaisikia, nao wananifuata, nami nawapa. Maana anaongea kwa mchungaji, kumbe upate kitu kwa mchungaji lazima umfuate. Amen, amen. Hiyo ni kanuni ya kimungu. Anasema nao waisikia sauti yangu, nao wananifuata, nami nawapa uzima wa milele. Kumbe cha kwanza, kama unachungwa na mchungaji, uisikie sauti ya mchungaji. Cha pili, umfuate mchungaji. Cha tatu, mchungaji anakupa kile unachokihitaji. Ndio maana alipokuwa mchungaji aliwapa kama mchungaji. Alipokuwa nabii alikuwa anawapa kama nabii. Alipokuwa mwalimu alikuwa anawapa kama mwalimu. Alipokuwa mwinjilisti alifanya uinjilisti. Kwa vile ambavyo unamchukulia wewe ndivyo ambavyo anatenda kwako, ama ndivyo ambavyo atafanya kwako. Kwa kuto kuyaelewa hayo, Wakristo wengi leo hii wanachanganyikiwa. Wakisikia kanisa fulani linatenda miujiza, kanisa fulani watu wanaombewa wanafunguliwa, wanaona hapana, nguvu za giza. Kwa nini sisi ni walokole kama wao? Sisi ni Wapentekoste kama wao, mbona kwetu hayatendeki yale? Ngoja nikwambie, unaweza ukamfuata kiongozi wako wa kidini au wa kiroho, ukamkuta yeye anamwamini Yesu wake ni yule mtoto mchanga, hayuko kazini, hata kubatizwa hajabatizwa. Yaani anamwamini Yesu ndio mtoto mchanga amebebwa na Mama Maria. Sasa kama anamwamini Yesu ni mtoto mchanga, maana yake bado hajakufia msalabani, bado hajazibeba dhambi zako, hawezi kufanya chochote. Mwingine kapiga hatua, anamwamini Yesu ni yuko msalabani, anakwambia Yesu yuko msalabani, maana yake hajafufuka kwa ajili yako. Utataka afufue nini sasa? Wakati subiri kwanza afufuke ndo afufue. Yeye kila siku anaamini yu msalabani. Mwingine anaamini Yesu alikufa, amezikwa, akafufuka, yuko mbinguni. Kwa hiyo anamsubiri. Yuko mchungaji anahubiri, anasema Yesu atakaporudi, amesharudi. Tunatembea naye, tunaishi naye, tunaongea naye. Ndio maana Paulo hajasema tunamtegemea. Alisema nilikufa pamoja naye, nikazikwa pamoja naye, nikafufuka pamoja naye. Uhai nilionao mimi Matiasi sio wangu, bali Kristo anaishi ndani yangu. Sasa wewe unayesema yuko mbinguni, msubiri. Hawezi kutenda kwa sababu yuko mbinguni, bado anaongea na baba yake, bado anajadiliana na baba yake, msubiri arudi. Lakini mimi namwamini Yesu yu ndani yangu.
Yesu anaongea na mimi, anatembea na mimi. Mimi Mathias sina kitu, ila yeye ndo ana kila kitu. Lazima atende, sababu ni kawaida yake kutenda. Ndio kile mwenzio muulize, Yesu wako yuko wapi? Anakwambia yuko kwa mchungaji wangu. Mwambie pole. Ndio maana unakaliwa kila siku, ndio maana unanigwa kila siku, ndio maana unalishwa kila siku, kwa sababu yuko kwa nani? Kwa mchungaji. Wewe uliyeponya wengine, si ujiponye na wewe? Uliyefufua wengine, si ujifufue na wewe? Wewe uliyepigania wengine, si ujipiganie na wewe? Wewe uliyeshindia wengine, si ujishindie na wewe? Maana lazima ifike kipindi uamini kwamba ni Kristo yu hai ndani yangu ama ni nani aliye hai ndani yangu. Tuvuke mpaka ng'ambo. Biblia inasema wanafunzi wake wakamchukua vile vile alivyo, na vyombo vingine vilikuwako. Vyombo vingine vilikuwapo, maana yake dini nyingine zilikuwapo, maana yake dhehebu nyingine zilikuwapo, maana yake makanisa mengine yalikuwapo, maana yake mahekalu mengine yalikuwepo, lakini hayajamchukua Yesu vile vile alivyo. Wale walivyomchukua vile vile alivyo, wakiwa katikati ya safari yao wakakutana na zoruba. Sema zoruba. Huo ukiwa unaenda safarini, kuna zoruba inatokea. Wakiwa kwenye safari, sijajua una safari gani. Mwingine ni safari ya uchumba kwenda kwenye ndoa, mwingine ni safari ya biashara, mradi wa chini, mtaji wa chini kwenda kwenye kima cha juu. Mwingine, kila mmoja ana safari yake. Sasa akiwa kwenye ile safari yake akakutana na zoruba. Biblia inasema kutokea upepo na tufani ya maji, wakaanza kuhangaika. Mmoja ndo akapata akili akasema, mwalimu, mwalimu, mbona sisi tunaangamia na wewe upo? Si kitu kwako sisi tunaangamia. Kwamba ina huyu anachota maji, anamwaga maji, yanaingia kwenye boti, kwenye ile ngalawa, kwenye ile merikebu. Huyu anabadilisha lile shuka, anaweka upande mwingine ili kushindana na upepo. Wakasema hapana, huu upepo sio wa kawaida. Upepo huu unapiga pande zote, sio wa kawaida. Zoruba hii inapiga pande zote, sio ya kawaida. Wakasema, Rabi, tuna nini? Hivi si kitu, sisi tunaangamia na wewe upo. Mmoja akaenda kumwamsha Yesu, akamwambia haiwezekani mimi niteseke na wewe upo. Haiwezekani mimi nilogwe na wewe upo. Haiwezekani mimi niwe maskini, si kitu kwako mimi nateseka. Yesu anauliza kwa namna ile, mtu anayesema si kitu kwako mimi nilogwe na nina wewe, inawezekanaje nimeokoka alafu eti naota nakula? Inawezekanaje nimeokoka alafu eti naota nakabwa? Inawezekanaje nimeokoka alafu eti naota nakimbizwa? Aliokoka anaota anawakimbiza, aliokoka anaota anakaba, aliokoka anaota anawafyatua, aliokoka anaota anawaangamiza. Haiwezekani, haiwezekani. Yesu alivyoamka, Yesu hajaangalia, hajasema labda ni negotiate naye. Yesu akaenda moja kwa moja kwenye lile tatizo. Biblia yangu inaniambia hivi, akauangalia upepo, akauambia nyamaza kimya. Akaiangalia bahari, akaiambia tulia kuu. Biblia inasema pakawa na shwari kuu. Tuliza zoruba, yuko pamoja nasi leo. Mwambie tena Yesu anaweza. Nataka tu mtu aseme si kitu, mimi nina wewe Yesu, tena unaishi ndani yangu, alafu naota nakimbizwa, tena unaishi ndani yangu, alafu naota nalishwa, tena unaishi ndani yangu, alafu nalogwa, tena unaishi ndani yangu, alafu nakuwa na magonjwa. Haiwezekani. Ni kweli madaktari wamepima, wamesema kansa hii imekaa kwenye damu pabaya, wamesema kansa hii imekula kizazi, tutoe kizazi. Mwambie hapa kitolewe kizazi. Hata akisema imekaa kwenye damu, mwambie hapa hafi mtu. Labda aseme kansa hii imekuwa kansa ya ngozi, si TB ya namna gani? Mwambie hivi, sikilizeni, sikilizeni na mnisikie. Yaani wenyewe wanajua wanakukalia usoni, kumbe wanakalia msumari wa moto. Wenyewe wanajua wanamloga mwanao, kumbe anamloga mwanae. Ashangae tu kombora kumfyatua mwanae. Amina, amina. Amina, amina. Walivyomkamata Yesu wakamchukua, Biblia inasema wakamkokota. Sio kumchukua, wakamkokota. Unajua kukokotwa wewe, yaani unabuluzwa buluzwa, hauendi lakini unaenda unakokotwa. Akamkokota mpaka kwenye Korongo ambalo Masadukayo na Mafarisayo na wakuu wa makuhani walizoea kutupa watu. Biblia inasema lakini yeye alipofika akapita katikati yao, kisha akaenda zake. Ninaomba leo ule uwezo na ile nguvu ambayo Yesu Kristo aliachilia akapita katikati ya adui zake, waliopanga mauti juu yake, waliopanga mabaya juu yake, waliopanga uharibifu juu yake. Yesu Kristo apite, aachilie nguvu ndani yako, aachilie uwezo ndani yako. Wale waliokuandalia korongo, wale waliokutengenezea bonde, wale waliokutengenezea shimo, wale waliokupitia wavu, wale waliokutegea mitego, upite katikati yao, upite mbele yao. Walisema hautafunga ndoa, upite katikati yao ufunge ndoa. Walisema hautasonga mbele, upite katikati yao usonge mbele. Walisema hautainuliwa, upite katikati yao, na Mungu akuonekanie, na Mungu akufanikishe njia zako. Nasema tena hivi, walizoea kuwaua wengi, walizoea kuwatesa wengi, lakini wewe upite, waliokuandalia mabaya upite, pita katikati yao, pita uende, pita usonge mbele, pita kwa jina la Yesu. Amen, amen. Wachawi wanafanya mambo kwa mazoea. Vile unavyomhitaji ndivyo anavyotokea kwako. Biblia inasema wakamchukua vile vile alivyo. Mwambie mwenzio, nimemchukua vile vile alivyo. Ukimchukua vile vile alivyo, ukikutana na njaa anakuwa mkate unamla. Ukikutana na kiu, ukifika jangwani anakuwa maji anakukunywa. Ukifika mahali kuna milima anapanda na wewe milima. Ukifika kwenye mabonde anatembea na wewe kwenye mabonde. Nakumbuka taifa moja lilipigana na wana wa Israeli, walipopigana vita siku moja wakasema hivi, tupigane nao kwa maana Mungu wao ni Mungu wa milimani, na sasa hivi tumewakutia kwenye bonde. Mungu akawaangalia akasema, wamesemaje hawa? Mimi ni wa milimani, basi ngoja niwaonyeshe, sipo tu milimani na bondeni nipo. Akawatokea kwa sura ya bondeni, akawatokea kwa sura ya bondeni. Nasema hivi, walizoea Mungu wako ni wa milimani, wakamwona Mungu wako bondeni yupo, pangoni yupo, shimoni yupo. Ndio maana wanajiuliza, huyu mtu vipi? Mbona tukienda kule tunamkuta, tukienda pale tunamkuta, kila mahali yupo. Maana yake nini? Mungu wetu anatokea vile wanavyotaka. Wenyewe walisema Mungu wao ni wa milimani, walilivizia taifa la Israeli liko bondeni, wakasema tukaliteke tulipige, kwa sababu Mungu wao ni Mungu wa milimani. Sasa hivi wako bondeni, hawatapiganiwa. Mungu akawasikia, wakasema wanasema narudisha tu misukule, wamesema nafufua tu wafwe, ngoja niwaonyeshe kwamba na wanga na nyonga. Mwambie mwenzio na wanga tuna nyonga. Kama mwanga yupo hapa ajue leo nina nyonga. So anasema kufa ni kutangulia, basi tumwombee atangulie. Atangulie akalinde moto usizimike, akawe kuni jehanamu ya moto. Sema leo yule mtaabishaji wa maisha yangu na familia yangu atangulie mbele, mimi nibaki kwanza, ili niwasikie. Akitangulia unasikilizia wanasemaje. Baada ya kumtanguliza kingunge wao, kigagula wao, bosi wao, wengine wanasemaje? Mwambie anatangulia. Ukimtanguliza wanabaki kusikilizia, wanasemaje? Wanaongeaje? Nakumbuka kule ng'ambo nilimtanguliza mchawi mganga mmoja. Mimi nahubiri kama hivi, mganga yupo kwake nyumba kama ya tatu, ile unaiona ukiwa madhabahuni. Yupo ndani ya kilinge analoga, anarusha majini yake madhabahuni. Mimi nahubiri, mimi naona rohoni. Nikatuliza kwanza, nikasema jamani, kuna mganga anafanya A B C D, aache. Yule mganga anaendelea.
Endelea, naona anaendelea. Nikasema mara ya pili, mara ya tatu nikaachana na yeye. Nikasema oh, na mke. Nasema na mke. Leo ninawapa mama muuguzi, wataelewa. Wataelewa nini maana yake maneno hayo. Atakaye kubebea atakufuata nalo. Wanasemaga wanakufa wao, mkoba analisisha. Atakaye beba sasa mpelekea naye safiri. Mwambie mwenzio atakaye beba lile begi, yaani ule mkoba. Unajua begi ni kizungu ila mkoba ndo kikiha cha kwetu. Unamwambia sasa atakayebeba ule mkoba ampe na yeye aende. Sasa nikamwambia siku hiyo mapema nikaenda. Nikawasha vyombo mapema nikaanza kucelebrate. Pale kuna msiba, mimi hapa na celebrate. Nikaona kwamba sioni. Wakaanza kuniongelea ongelea, mchungaji gani huyu? Kuombea watu waokoke, yeye anaombea watu wafe. Kama kawaida masikio ninayo, nikawasikia. Nilipokaribishwa madhabahuni nikamwambia sikilizeni. Nilitangulia nikamsii mkewe, nikasii na watoto. Hawajaacha, wakashindwa kumshauri. Na nyie mnaonijadili na kuona nimekosea, na ninyi vivi hivi. Njia aliyopita mwenzenu mpite. Walikatika watu watatu Mwinyi. Siku ile ile usiku watu watatu wakafa pia. Nikasema Jumanne naenda darasa ya vijana Jumatano, nikasema sikilizeni leo Jumatano, mkinitaja tu watano wanaenda. Walihamisha msiba, mwingine anaenda kuzikiwa Kiloleli, mwingine wapi. Ile Jumatano ukitaka mtu akuame wewe sema tu mchungaji yule. Unaona mtu anakuama mbio, asije akawa kwenye idadi ya watano. Walikuwa pale msibani hawanijadili. Hawa kwa sababu ukiniongea tu unahesabiwa wewe ndio wa kwanza na wa pili aliye support hadi wale watano. Alafu mnakatika watano. Wakasema kama Jumatatu walifariki watatu, Jumatano watano, hatujajua huyo watano ni nani na nani. Wakanyamaza kimya. Kimya. Mwambie sampuli hii ni ya mbinguni, niko peke yangu. Yaani hakuna cha wawili wawili pale. Sasa Yesu unavyombeba ndio anatokea vile vile. Hebu nikuonyeshe maandiko. Angalia Luka sura ya 10. Luka. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi. Sema wanyang'anyi. Wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Huyu ni mfanyabiashara anasafiri kwenye safari yake njiani, tunaona safari ya kule walivyombeba vile vile alivyo, waliopatwa na shida wakakutana na Yesu akawatetea. Huyu kakutana na wanyang'anyi. Kwanza wamemvua nguo, maana yake alikuwa na nguo za thamani. Pili, wakamtia jeraha, watu wakamchubua chubua. Alafu wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa, maana yake kipigo cha maana. Kwa nasibu, yani kwa bahati bahati tu. Kwa nasibu, kwani mmoja alishuka kwa njia ile. Neno kwani maana yake askofu. Yaani kwa bahati nzuri na askofu akapita njia ile ile. Tuone askofu alitenda yapi. Na alipomwona alipita kando. Yaani kuna watu wameenda kwa mtumishi wa Mungu ili wasaidiwe. Mtumishi wa Mungu anaanza kumpiga chenga tu. Anamkwepa tu. Anamkwepa, kumbe wapo. Hadi kwenye Biblia Yesu aliwajua. Kwa hiyo usishangae, sasa hajanisaidia. Yaani ndo kanitangaza vibaya, kanisema vibaya. Yupo. Verse 32. Na Mlawi vivyo hivyo. Mlawi maana yake mtu aliyejitoa kwa ajili ya watu wa Mungu. Yaani Mlawi afanye kazi ya lini, afanye biashara, Yeye yupo tu kanisani anajitoa kwa ajili ya kuombea watu wa Mungu, lakini kamwacha. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapita kando, akamwacha. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo. Sema Msamaria mmoja. Hapa Yesu anaitwa Msamaria. Anaitwa nani? Msamaria. Ana sura nyingine ya Msamaria. Ni Myahudi. Kabila yake Yesu ni Myahudi. Lakini hapa ameonekana Msamaria. Ana sura nyingine. Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo. Na alipomwona alimuhurumia. Kazi ya Msamaria kuhurumia. Akakaribia akamfunga jeraha zake. Cha kwanza akamfunga wanake, akamganga, akizitia mafuta na divai. Akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, leo tungeita lodge au guest house. Akamtunza. Wasamaria kumbe wanatunza. Kikutana na Yesu anafanyaje? Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Mbona kazi ya Msamaria? Huyu mtu aliyekuwa anasafiri, alikuwa anasafiri, Biblia inasema akaangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi. Beba neno mikono ya wanyang'anyi. Kuna watu kwenye wokovu wako, kwenye Ukristo wako, kwenye imani yako, ulivyokwenda ukajikuta umeangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi. Yaani wao badala ya kukusaidia, wao ulitegemea msaada, watakunyang'anya. Ndio hiyo namuombea mtu, ndani anaongea mtumishi wa Mungu na nyota yake. Mnyang'anyi huyo umemwona eh? Mwambie leo ana sura nyingine. Zao ni mtumishi wa Mungu katika kanisa la Pentecost. Mwambie leo mama muuguzi, baba muuza majeneza atapata shida. Yaani atapata shida. Usiloge ukaenda kukutana na mama muuguzi, baba muuza majeneza, hapo unapeleka mgonjwa wako. Utapata shida. Mwambie mwenzio mama muuguzi hapo, baba muuza majeneza. Utapata tabu sana. Yaani mama mwenye nyumba muuguzi. Hapa na kazahanati kake hapo mtaani kwenu. Alafu baba ana showroom yake hapa anachonga majeneza. Achongi vitanda, achongi makabati, wala masofa. Yeye anadili tu. Alafu unapeleka mgonjwa wako kwa yule mama ambaye mmewe wanasaidiana. Hebu mwache kwanza. Anasema nini huyu? Njoo, mwache. Njoo hapa. Nakuamuru njoo hapa. Simama. Njoo mbio. Kimbia. Kimbia vizuri. Kimbia haraka. Wewe ni nani? Sema. Nakuapisha. Jitambulishe haraka.
Niache, niache, Mchungaji Lameki, Mchungaji Lameki.
Jitambulishe.
Niache, usiniue lakini usiniue.
Wa wapi? Wa wapi?
Mwanzani.
Kanisa gani?
Niache, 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 usiniue.
Ya wapi? Wapi? Kanisa gani?
Niache, Mwanzani. Lakini usiniue.
Wa wapi?
Mwanzani.
Kanisa gani?
Niache, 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 usiniue.
Ya wapi? Wapi? Kanisa gani?
Niache, Mwanzani.
Jina lako nani?
Lameki, Lameki, mchungaji Lameki mimi.
Umeipataje nyota yake?
Kwa hiyo kaja kuhudumiwa, wewe unachukua nyota. Naona sasa ya kuangukia mikononi mwa wanyang'anyi. Wewe unategemea kwenda kupata msaada, kumbe yeye ndio anakuvua nguo, anakuchubua chubua, anakuachia jeraha, anaenda zake. Sasa leo umekutana mama muuguzi, baba muuza majeneza. Inakuhesabia mpaka tatu. Ufe kiroho na kimwili, na msiba upokee. Moja, malaika mtangulize huyo, wakamzike wenzie. Na atakayebeba mkoba wako akufuate haraka iwezekanavyo kabla hujafika. Mbili, tatu, na nyota yake ije kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Naamuru nyota ije, ufahamu wako na akili yako kwa jina la Yesu. Amen. Amka. Niangalie mimi. Utukufu. Habari ya wewe. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Sawa, nenda kakae. Nazuiwa kuulizwa swali. Mimi ni askofu, mimi sio mchungaji. Yeye anaitwa mchungaji, mimi naitwa askofu. Professional mbili tofauti. Wala sio ya muuguzi na muuza majeneza. Umeona sasa? Mwangalie mwenzio. Mwambie wanyang'anyi wapo hawapo. Maana yake ameenda kutafuta msaada ama ameenda kuhitaji msaada, akajikuta ameangukia katika mikono ya wanyang'anyi. Kazi ya wanyang'anyi, cha kwanza ukifika wanakuvua ulicho nacho. Maana yake ameona una karama fulani, una huduma fulani, una kipawa fulani, una kitu fulani cha thamani, anakivua. Cha pili, yeye ndo anakuongezea majeraha. Unakuwa duni, ulienda una uwezo, unashangaa kwa kadri unavyoendelea kuishi pale unazidi kuwa duni. Unahubiriwa kwamba Mungu anabariki, Mungu anafanya, lakini unashangaa mbona anazidi kushuka? Manake nyota yako ndo anaye yeye. Sema leo, mahali popote waliponifanya duni, wakachukua nyota yangu, wakachukua hatima yangu, wakachukua asili yangu, leo vinarudi vyote, vinarudi vyote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote walichokichukua, chochote walichokitwaa kwa namna yoyote, kwa jinsi yoyote, leo vinarudi vyote, leo vinarudi vyote kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maana yake sasa unajua upambane, uanze kurudisha kila walichochukua wanyang'anyi. Biblia inasema akaangukia mikononi mwa wanyang'anyi. Nikuonyeshe maandiko kadha wa kadha yanayozungumzia walioangukia mikononi mwa wanyang'anyi. Angalia Mathayo. Mathayo sura ya 20. Mathayo sura ya 20. Luka ana sura nyingine. Ana sura watatangulia tu. Leo umekutana bahati mbaya. Mama muuguzi. Mathayo 20 mstari wa 18. Yaani mtu akikuchokonoa tumwambie una bahati mbaya, hujui tu unayemchokonoa. Mama muuguzi, baba muuza majeneza. Malaika wakisikia hivyo wanaambia basi afiki kwenye jeneza. Malaika wanamchukua wanamuingiza mzima mzima kwenye jeneza atangulie. Na atakayesema anachukua mkoba wake mpelekee. So anajua wanaondokaga mikoba Pokea. Nenda nao. Aingie gharama ya kumpelekea. Nataka ni rahisi rahisi, ingia gharama umpelekee. Na kama upo hapa utaingia gharama. Mathayo sura 20 mstari wa 18 imeandikwa, angalieni tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe. Baada ya kutiwa mikononi ndo anahukumiwa kufa. Kumbe yamkini na wewe umetiwa tayari mikononi, wamekuhukumu uharibikiwe, wamekuhukumu upate hasara, wamekuhukumu ufukuzwe kazi, wamekuhukumu uachike, wamekuhukumu upate ugonjwa fulani. Hiyo ni kazi ya nini? Ya mikononi. Anasema huku tunapoenda mwana wa Adamu atatiwa mikononi. Ndugu yangu, mbaya kuwekwa mikononi. Nasikia wale mama wa Kinyamwezi kule Dar es Salaam wanasema huyu nimemweka mkononi ya furukuti. Mbaya kweli. Naona kama mama kanajisifu kamemweka pande la baba mkononi katosha. Yaani katosha. Nasikia huyo yupo hapa. Mwangalie mwenzio mwambie umewekwa au umemweka mtu mkononi. Yaani kaeke mama kakisema tu hamna kazini leo aende jamaa. Kakisema osha vyombo ukimaliza udeki na unifulie nguo, mimi niko na shoga zangu tunapiga story. Baba yuko busy, yeye yuko na shoga zake sebuleni wanapiga story za umbea. Afurukuti. Yesu anasema ninaenda, lakini ninajua naenda kuwekwa mikononi mwa wa Mafarisayo. Wakishaniweka, yani nikitosha mikononi ndio nahukumiwa nife. Kumbe ukitosha mkononi ndio hukumu inatoka. Na mimi mwenzio sitoshi. Hakuna mkono unaotosha zaidi ya wa Yesu. Ndio maana anasema nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Sasa unatoshaje kwa shetani? Unatoshaje kwa mganga? Unatoshaje kwa yule shangazi? Kwa yule bibi? Yaani kabibi akana hata meno mdomoni hapo ndio kinakutisha. Yaani unatishwa na kabibi anakutembea akawezi kamejipinda. Ndio kamekuweka mkononi. Kale kazee kanakukalia eti wewe na unakalika. Ukikalia hapo unakalia msumari wa moto, utapata shida. Kuna vya kukalia sio vingine. Yaani chagua sana vya kukalia. Amina, amina. Amina, amina. Yesu anasema nitatiwa mikononi. Anaenda lakini anajua nikitiwa tu mikononi ndio hukumu ya kifo inatoka. Leo tutaomba utoke kwenye mikono yao kwa jina la Yesu. Sema leo natoka mikononi mwao kwa jina la Yesu. Angalia Marko sura ya 10. Kutiwa mikononi sio jambo jema. Yaani sio jambo jema hata kidogo. Ukiwakuta waliowekwa mikononi, yaani utawasikitikia. Marko 10 mstari wa 33 imeandikwa akisema, angalieni tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe, watamtia mikononi mwa mataifa. Mbona kote anatiwa mikononi, mikononi mwa wakuu na mikononi mwa watu wa mataifa. Kuna watu wamewekwa mikononi, wanateseka huko kwenye mkono wa mtu. Anakupeleka anavyotaka yeye, anakufanya anavyotaka yeye. Wewe unahangaika unasema biashara haziendi. Wewe unahangaika unasema mahusiano hayaendi. Kumbe kuna mahali umetosha kwenye mikono ya mtu. Shangazi ndio anakuangalia tu mkononi, akipiga hivi uko unaanguka. Nasikia siku hizi amekuwa na ugonjwa wa ajabu kama na kifafa. Wewe kifafa cha utu uzima kimetoka wapi? Wewe mtu mzima ndio bado kifafa. Maana yake amekupiga kule kidogo huko mkononi mwake. Akiona unamsumbua anachukua sindano na kuchoma. Wewe unasema na kichomi kikiniuma mpaka nakaa. Siwezi kutembea.
Kumbe huko mikononi kule anakuchoma. Angalia kwenye Luka sura ya kwanza. Luka 1 na mstari wake wa 71. Luka 1:71 imeandikwa, tuokolewe na adui zetu na mikononi mwao wote wanaotuchukia. Yaani maombi yake anaomba kwanza tuokolewe na adui, pili tutoke kwenye mikono ya wanaotuchukia. Maana yake anajua ukitiwa mikononi mwao ndio umetiwa nguvuni. Kuna nguvu imekushikilia, imekumiliki. Angalia mstari wa 74, Luka 1:74. Ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu. Kumbe ukiwa kwenye mikono ya adui zako huwezi kumwabudu kwa amani. Anasema tukishatoka mikononi mwa adui zetu ndio tutamwabudu pasipo hofu. Unaona mtu anaabudu huku anawaza madeni. Anaabudu huku anawaza mama mwenye nyumba leo, yani sijui nitamtorokaje. Yaani anaanza kumtoroka, sio muujiza, anaona muujiza tena upo. Anawaza kodi imepitiliza, nina mwezi sasa sijalipa. Kwa hiyo ukimwambia wote akasala, unashangaa ibada ya kuabudu imekuwa nzuri, unaona mtu macho makavu kabisa kwa amesimama kama mlingoti. Yaani macho makavu kama kuna mshangao fulani, anashangaa tukio fulani. Hata ukimwekea mkono hapa mbele hivi, haoni, macho hayachezi. Unajiuliza kapa amesimama, hamna. Anaona jinsi alivyosimama mbele yake mama mwenye nyumba, anajibishana naye. Anamwambia leo nafunga mlango ama nakutolea vitu nje. Wewe unaona anamuona kiongozi wa kuabudu, mwabudu Bwana, achilie moyoni mwako, fungua moyo wako. Yeye anaona mwenye nyumba ndo anamwambia nimesema. Wewe unahangaika na maiki yako, unafanya vitendo vyote, yeye anamuona mwenye nyumba akashika kufuli. Wewe umeshika maiki, anaona kufuli na mama mwenye nyumba. Nategemea nini hapa? Ataabudu kweli? Anasema tukifanikiwa kutoka kwenye mikono yao ndio tutamwabudu Mungu pasipo hofu. Anawaza nyumba yake aliyopanga kuna duka, na kwenye hilo duka ndo amekopa. Anatokaje tokaje? Asubuhi katoka saa 11 watu hawajafungua. Sasa anajua kurudi lazima tu. Akiwaza kuchelewa sana yule watu wanafunga saa 5 saa 6. Atakaa wapi ile nyumba ya nani mpaka saa 5? Mwisho wa siku tunasikia tu anakuja kutembea, tufanye maombi ya usiku leo. Alafu unaondoka, hey, nitaondoka. Sisi tunaanza maombi sana, haina shida, haina shida kabisa. Sasa tutachelewa tutamaliza kwenye saa 7, akamwambia hamna shida, mimi unadhania mbali basi. Kumbe anafurahia hiyo saa 7 hiyo ndio yenyewe, yani watu wafunga. Amin, amin. Kisa amewekwa mikononi mwa adui zake, uchumi umeshikiliwa. Anafanya biashara, anafanya kazi, lakini hela haikai mikononi. Yesu anasema atatusaidia. Maana anasema ya kwamba atatujalia sisi. Sema atanijalia mimi nitoke mikononi mwa adui zangu ili nimwabudu pasipo hofu. Unaona sasa? Angalia hiyo hiyo Luka 22 mstari wa 4. Kuna shida. Yaani Luka 22 mstari wa 4 imeandikwa, akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemadari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Huyu sasa ni msaliti. Yuda ameondoka, amemwacha Yesu na wanafunzi wengine, ameenda kupanga mpango wa namna gani amsaliti Yesu, namna gani amkabidhishe mikononi mwao. Kumbe anaweza akatoka mwanafamilia mmoja, akatoka ndugu mmoja, rafiki mmoja, akaenda kujadili namna ya kukukamatisha, namna ya kukumilikisha kwa adui yako.
Wewe unasema sasa vita imekuwa siielewi. Kumbe kuna mtu katokea ndani. Yeye ndo ameenda kukaa kikao na wachawi mahali fulani, na washirikina mahali fulani, na waganga mahali fulani. Akapata ujira, akalipwa namna gani ya kukukamatisha. Sema leo ninaagiza mahali popote alipo msaliti, alipo ndugu, alipo jamaa, alipo rafiki wa namna yoyote aliyeenda kupanga mipango, kushauriana, kukaa vikao ili kunikamatisha, ili kunitia mikononi mwa adui zangu na watesi wangu, katika jina la Yesu ninabatilisha mashauri yao, ninayatengua mawazo yao, malengo yao hayatafanikiwa, hayatafanikiwa katika jina la Yesu. Mara nyingi ukiona mtu amekamatishwa, ametiwa nguvuni, ndio kuna mtu mwingine alihusika. Angalia habari za Samsoni. Adui zake walimshindwa kabisa, wakaangalia udhaifu wake, huyu tumkamataje? Tumtafutie kamama fulani. Kale kamama kameenda kamejidai na mahaba kama yote, kanajua kupenda kuliko watu wote waliowahi kupenda. Kumbe kana wembe. Kama na kaka umekaa naye, mwambie usikutane na Delila na wembe. Mwambie huyo mkaka uliye naye hapo. Mkaka mbaba mwambie. Mwambie madelila siku hizi wana wembe. Tena siku hizi wana wembe na mkasi. Na mashine za umeme anakuja kipara kabisa. Yaani za kuachia hata zile nywele ndogo ndogo. Kipara. Bila kushtuka tayari. Bila kushtuka tayari. Kuisha kabisa. Yaani unaishia unaona Samsoni anakuja kushtuka na nywele. Anasemaje? Itatoka kama ilivyo siku nyingine. Wapi? Shapigwa kipara wewe. Eti nitatoka, nitatutumuka. Natutumuka. Shanyolewa. Kale kama ndio anamwambia Samsoni, Wafilisti hao. Hapa na muenjoy na juisi yake pembeni kametulia. Samsoni anatoka eti itatoka kama ilivyo desturi. Naanzaga hivi, naanzaga na kunena kwa lugha. Wewe shanyolewa. Ile anajaribishia kama anaweza kunena baba baba baba. Hivyo ni baba baba vinatokaga kizungumzika nini? Wewe unadhania tairi ya gari ikifyatuka gari inatembea itabaki hapo hapo? Itaenda. Ile ikikutana na mlima ndio utajua ipo kwenye injini haina injini. Ikifika mlima kule, bali ili kuna mlima. Nikwambie kitu kimoja. Tairi ya gari iliyofyatuka kwenye gari, ambayo gari ilikuwa spidi kwenye mteremko afu mbele kuna mlima, ni hatari kuliko iliyo tambarare. Nitakwambia nini maana yake. Ikitoka tairi inakimbia. Ile ya kawaida itakimbia, ikifika mbele inatafuta pa kuangukia, itaanguka yenyewe tu. Ile ya mlima itapanda mlima, itafika mahali spidi itakufa, inarudi sasa. Sasa wewe ndio uliye njiani unataka upande huo mlima, inakufa na wewe, inakugonga chini. Ndio kuna watu wengine wameshaacha wokovu, wanaenda mwisho siku wanaanguka wenyewe, wale wa tambarare, unasikia tu ghafla aje. Kuna wengine wanapandisha mlima. Sasa yule akubaliki kuanguka peke yake, anataka aanguke na anayetaka kupanda mlima, ndio unakutana naye sasa. Yaani kuna watu wapo wanataka kwa sababu alinikwaza fulani fulani ndio alisababisha niame, alisababisha niache wokovu, kwani yeye ndo ana mbingu, yeye ndo ana ufunguo wa mbinguni. Ulishaviachaga hilo ndio unatafuta kumsingizia. Yaani kama nyumba mnaona ukuta wake umeegemea hivi, inauliza niue nisiue? Yaani nakuuliza niue nisiue? Hapo unaenda hapo chini. Ndio kuna namna ile. Hapo ukiangalia umba kanisani kama mimi na watu wale na huyu hamna kitu. Najua watu wanatafuta mtu wa kuanguka naye.
Hata mtu namna hiyo anaweza akawa anafanya vituko kweli. Anafanya vituko. Sasa anataka kwa vituko hivi ulistahili kabisa kama baba nimvue beji. Lakini unajua tu anataka nimvue beji aseme alinikwaza, aliponivua beji nikaacha nikarudi Anglikana. Unasema basi nimvumilie na vituko yake. Unajua ni tairi inapanda mlima. Unaiacha tu ipande ipande. Ikiwa inarudi unaipisha. Mwisho wa siku unaona imerudi yenyewe imeangukia kule. Haijapata mtu wa kuanguka naye. Hiyo ipo. Alama kama itenda kazi lazima ujue uangalie hii tairi inamtafuta nani? Ili arudi kule inamtafuta nani? Unakuwa makini unaiangalia, ikija unaikwepa. Isipate sababu. Uwe na macho ya kuona huyu. Kwa kifupi kesha acha. Kwa kifupi kesha chomoka kwenye mfumo wa gari. Hayupo kwenye system. Ila anaweza tu mtu amuulize kitu aseme aliniuliza vibaya. Alinisemesha vibaya. Aliniongelesha vibaya. Ni tairi hiyo. Inatafuta kumwangukia, kwa anampisha tu. Unaona yule pundu. Unasikia tu katoroka. Ndio yeye. Unamuona leo alishatokaga muda mrefu, alikuwa kwenda mlima alikuwa peke yake. Ila sasa ilikuwa inasubiri inaporudi, lirudi na nani? Nitafute sababu. Amina, amina. Amina, amina. Kwa hiyo vitu vipo. Kwa hiyo ogopa sana kutiwa mikononi mwa wanyang'anyi. Samsoni akategewa kwa Delila asijue. Kwa kila mtu kuna mtu umewekewa ambaye atakusaliti. Samsoni Delila. Yesu Kayuda kake kale. Yuko naye. Anaenda naye kila mahali, kumbe ndo msaliti wake. Kwa hiyo kuna watu wamewekwa kwa ajili ya kukutia. Kuna mmoja kwenye Biblia wakamkamata akamwambia, tuambie tukufunge sisi wenyewe ama wakufunge adui zako. Jamaa akawaangalia akasema, niapieni mkinifunga mtaniua. Wao wakamjibu ni ndugu zake. Wakaambia tutakufunga hatutokuua, ila tutakukabidhi kwa adui zako. Maanake ili wao wasionekane ndio wameua, wanamkabidhi mikononi mwa adui. Jamaa kumbe iliandikiwa vile. Akakabidhiwa kule akatoropoka. Baadaye wale wale adui zake waliomkabidhi, wale maadui sasa wakawarudia wao, wanyosha. Sasa wale wakupigana naye vita wakasema tumtafute yule yule jamaa. Aliwahi kuwajukaga hawa. Wakamkuta anaishi porini kwenye mapango. Akamwambia tunakuomba ukawe baba kwetu na ukawe kichwa. Akauliza, Yesu ndio mlinitupa? Mlinifunga mkaenda mkanikabidhi. Akasema kuanzia leo uwe kichwa wetu. Maanake wao ni mwili, hawana vichwa. Ndio jamaa akawakubalia akaenda kuwashindia vita. Muda mwingine yule yule anayedai anakutoa asijue ni wewe ndio msaada wake. Anakukabidhi mikononi mwa adui zako, kumbe wewe ndio ulikuwa uje umsaidie. Amina, amina. Amina, amina. Sema leo ninatoka kwenye mikono yao. Kwenye mikono yao. Katika jina la Yesu. Natoka mikononi mwao leo. Natoka mikononi mwao leo. Katika jina la Yesu. Hebu angalia Luka sura ya 18 na mstari wa 32. Anasema kwa kuwa atatiwa mikononi mwa mataifa, atafanyiwa dhihaka, atatendwa jeuri na kutemewa mate. Atatiwa mikononi mwa wapi? Mwa mataifa. Alafu atafanyiwa dhihaka, atatendwa. Kumbe unaweza ukatiwa mikononi mwa watu fulani, mikononi mwa wachawi, mikononi mwa waganga, mikononi mwa wanyang'anyi. Angalia Yohana sura ya 10. Yohana sura ya 10 ana sura nyingine. Yohana sura ya 10 na mstari wake wa 39. Imeandikwa, wakatafuta tena kumkamata, lakini akatoka mikononi mwao. Sema, wakatafuta tena kunikamata, lakini mimi leo Toka mikononi mwao. Umeona? Wanatafuta namna ya kumkamata ili wamtie nguvuni, wamtie mikononi mwao. Yeye akatoka. Sema leo ninatoka mimi na familia yangu kwenye mikono yao katika jina la Yesu. Natoka mikononi mwao leo na nitakuwa salama daima kwa damu ya Yesu. Angalia Yohana sura ya 19 mstari wa 16. Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu. Bwana, wakatiwa mikononi mwao ili asulubiwe. Maana kila unapotiwa mikononi kuna namna walikuwa utendewe. Mwingine ametiwa mikononi ili afe, huyu asulubiwe, huyu afilisiwe, huyu aaibike, huyu afedheheke, huyu atemewe mate, huyu amfanyie dhihaka. Kwa kila aliyetiwa mikononi kuna aliyofanyiwa, kuna aliyotendewa. Angalia Mwanzo sura ya 21. Mwanzo sura ya 21 na mstari wake wa 14. Imeandikwa, Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji. Akatoa nini? Mkate na nini? Kiriba cha maji. Hapa leo nikufundishe kitu kimoja cha kiimani. Kuna watu wamepatwa na matatizo, wamepatwa na shida kwa sababu ya kupungukiwa kitu fulani, kwa sababu ya ukosefu wa jambo fulani. Anasema asubuhi na mapema akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba. Kama Biblia ya kwako, pigia mstari, yale maji yakaisha katika kiriba. Yale maji yakaisha katika kiriba. Akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimwone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Hapa ni kipindi Hajiri baada ya kufukuzwa na bibi yake ambaye ni mke mwenzie, baada ya kumdharau Sara akachachamaa kama mama mwenye nyumba, akasema simu alijaisha. Mkate wa kala ukaisha kabla ya safari haijaisha. Njaa ikarudi, kiu kikarudi. Yule mama akasema, mwanangu sina namna ya kumsaidia, atakufa. Akamweka mahali jangwani, akakaa umbali fulani. Anasema mwanangu atakufa, sitaki nimuone anifie mikononi mwangu. Akinifia mikononi mwangu ni mbaya zaidi, ni heri niende mbali. Kwa akamwacha akaenda mbali, anajua tu mwanae yuko pale, anaanza kulia, analia, mwanae anakufa. Ulize mwenzio, ulipopatwa na shida ulifanya nini? Huyu akujua kwamba msaada upo, akujua kwamba Mungu yupo, akujua kwamba hata pale jangwani Mungu anaweza akamtokezea kwa sura nyingine. Yeye aliamini Mungu amemwacha kule kwa Ibrahimu, ndio penye hekalu, ndio penye madhabahu. Kwa akajua hapa siwezi kumwomba Mungu, hapa kwangu ni kulia. Hata angelia, je, mtoto angepona? Hata angelia, je, angepata mkate? Hata angelia, machozi angetosha ndoo akapata maji anywe? Ingekuwaje? Kuna watu wengine tunapatwa na matatizo, tunashindwa kuangalia kwamba hata hapa Yesu anaweza akanitokea kwenye hili tatizo, kwenye hii shida anaweza akanitokea. Anabaki kulaumu wanadamu, kulaumu ndugu, kuangalia ndugu, kusema ndugu. Anabaki kujifungia ndani aliye. Kulia hakuna msaada. Msaada upo kwa Yesu. Na Yesu ukimwita anakutokea vile vile. Na kumbuka kwenye Biblia alimtokea Musa akamwambia, kawaambie mimi niko ambaye niko, nimekutokea.
Maana yake nini? Anaambia ukitaka niwe amani nitakuwa amani, ukitaka niwe upendo nitakuwa upendo, ukitaka niwe mkate nitakuwa mkate. Vile utakavyonitaka niwe nitakuwa vile vile. Ndio maana akasema niko ambaye niko. Alafu akamtofautishia akamwambia, kwa mimi ndio Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ambaye kwa jina langu hilo hawakunijua. Huyu alinijua kama Mungu Mwenyezi, huyu alinijua kama Yehova, lakini kwenu natokea kama niko ambaye niko. Sema niko ambaye niko amenitokea. Kwa Musa anaenda anaambiwa, umekutana na Mungu gani? Anasema niko ambaye niko amenitokea. Niko ambaye niko ndio yupi? Anasema nyinyi mlimjua kama Mungu Mwenyezi, wengine walimjua kama Yehova, wengine walimjua kama Shalom, wengine walimjua kama hivi, lakini mimi amenitokea kama niko ambaye niko. Maana yake kwa wagonjwa anamtokea kama daktari, kwa mwanafunzi anatokea kama mwalimu, kwa kila mmoja ana namna yake ya kumtokea. Sijajua wewe mchana wa leo unataka kutokea kwa namna gani. Vile unavyohitaji akutokee, atakutokea vile vile. Ukimhitaji kama ufufuo, atakufufua kilichokufa. Ukimhitaji kama mponyaji, ataponya kwenye magonjwa. Ukimhitaji vyovyote utakavyomhitaji, niko ambaye niko, atatokea vile vile kwa jina la Yesu. Ndio maana akaenda kwa Martha, akamwambia sikiliza, ndugu yako atafufuka. Akasema najua atafufuka siku ya ufufuo ya wafu. Akaambia yule atakayefufua ufufuo wa wafu ndiye mimi sasa. Na akaambia mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Kwa Martha akaambia wewe amini, na ukiamini utayaona makubwa. Sasa akanyamaza. Akaambiwa nipeleke ulipo mlaza. Yesu ana kawaida ya kuona alipolazwa. Alipompeleka kufikisha kule, akaambia niondoeni jiwe. Akaanza kulalamika, ananuka sana. Akaambia najua. Mwambie mwenzio usimfundishe Yesu namna ya utendaji. Yaani kuna watu wanataka kumuelekeza Yesu. Akaambia yote nayajua. Kugundua akaitwa Lazaro njoo kunje, anamuona anatoka. Martha akachanganyikiwa, akaulizwa kwani? Kwa nini unachanganyikiwa? Kwa nini unapigwa na butwaa? Kwa nini unashindwa kuelewa? Je, sikikwambia kwamba ukiamini utayaona makubwa? Kumbe issue ilikuwa unatakiwa umbebe vile vile alivyo, unatakiwa umbebe niko ambaye niko, ili vile atakayokupata, shida itakayokutokea, ukikutana niko ambaye niko, atakuwa sawa sawa na shida yako ilivyo. Ataleta ufumbuzi kwenye shida yako, ataleta majibu ya maswali yako, kwa sababu amekuja kama niko ambaye niko. Sema niko ambaye niko amenitokea. Niko ambaye niko amenitokea. Kwa hiyo alivyosema vile Musa akaona kumbe ni niko ambaye niko. Alipotokewa vile, ndio maana Musa Mungu alibadilika badilika kwake. Kwa sababu yeye alimbeba kama niko ambaye niko. Wewe umembebaje? Wewe Yesu unamwona kama nani? Tumefundishwaga kule kwetu kwenye misa na ile ibada, walivyokuwa na ibada wakatuambia ni Mwokozi. Si ibada. Walisha ibada. Unajua kuna ibada na ibada. Kuna yenye A mbili na yenye A moja. Sasa sijajua ulienda kwenye ipi. Iba ni maneno tu yameunganishwa ili usigundue. Ni kama neno serikali, likawa serikali, ila ni serikali. Kiswahili fasaha inatakiwa iitwe serikali. Ukisoma kwenye kamusi ya Kiswahili hamna neno serikali, ni serikali. Sasa imeunganishwa pamoja ikawa ni siri alafu kali. Ikaunganishwa pamoja ikawa iba. Sasa wewe ulifundishwa kama nani? Mwokozi. Wewe ukimpokea utaokoka, haleluya. Kwake hakuna milima, kwake ni tambalale, haleluya. Ukiokoka umsifu Bwana. Yote alimaliza pale msalabani, na mkaanza na kuimba yote alimaliza pale Kalvari. Kamaliza Kalvari huku unakaliwa.
Yote alimaliza, biashara mbili imeharibika. Yote alimaliza pale Kalvari, mimba imetoka. Yote alimaliza, mume kakuvunja pua. Yote alimaliza, unaendelea. Unajiuliza, mimi nimeokoka, mume wangu ameokoka, mbona ngeu? Yaliyoisha ni yapi na yanayoendelea ni yapi? Mangeu. Unamuuliza, mbona nini umepata ajali? Hamna. Kumbe ni nini? Hawezi kusema. Hawezi kusema kwa sababu mumewe ni mzee wa kanisa, ni shemasi. Alafu yeye ni mhasibu pale kanisani, ni mlezi wa watoto. Akisema kwamba kulikuwa na pambano kule ndani, na wakati anaimba yote alimaliza. Najiuliza, yaliyoisha ni yapi na yanayoendelea ni yapi? Kama alimaliza, mbona unaharibu mimba? Kama alimaliza, mbona unazaa mapooza? Kama alimaliza, mbona biashara yako ina hasara? Na alisema atabariki kazi ya mikono yako. Kama alimaliza, mbona magonjwa yanapishana nyumbani kwako kama mna mpango wa kufungua maabara? Aliyomaliza ni yapi na yanayoendelea kwenu ni yapi? Unamuuliza mtu, unaamini Yesu alisulubiwa kwa ajili yako? Ndio. Unaamini Yesu alikufa kwa ajili yako? Ndio. Unaamini Yesu alikufa kwa ajili yako? Ndio. Unaamini Yesu anasema na kwa kupigwa kwake umepona? Akamwambia sio hilo tu, amesema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Unamuuliza mbona mgonjwa? Ina maana hujasamehewa? Ananyamaza kidogo, utasikia pia imeandikwa, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana huponya nao yote. Wewe ndio uhakika gani wewe ni mwenye haki? Yaani walokole na viandiko vya kujifichia kwa sababu tu wana neno waliambiwa kila jaribu lina mlango wa kutokea. Kwa hiyo akafikiria mlango wa kutokea upi? Huu hapa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Mbona hajakuponya sasa? Mbona hajakuponya? Hata ndio mambo ya kufarijiwa. Ningelikuwa mimi leo mimi ndio mshirika, kuna vitu ningeweka msimamo kama Ayubu. Ayubu walikuja watumishi wa Mungu wenzie nyumbani kwake kipindi anaumwa. Wakaanza kumsihi pale, wakamfundisha pale maandiko. Akaambia jibu moja tu, Ayubu kawasikiliza watumishi wa Mungu wale. Siku 7 wamefunga wanasema naye. Akaambia sikilizeni, ninyi nyote ni wafariji wenye kutaabisha. Akaambia mnayoyaongea yanipi msaada mimi niwasikilize tena ya nini? Wafariji wenye nini? Kataa kuwa na wafariji wenye kutaabisha. Yaani anamwambia tu, muamini tu Mungu. Imeandikwa tu tutajaribiwa kwa imani yetu. Kwa ndio mimi tu nijaribiwe magonjwa. Ndio mimi tu nijaribiwe biashara iendi. Ndio mimi tu nijaribiwe ngeu napasuliwa pua na mume wangu. Kwa mimi ndio punching bag yao, yani majaribu ni kwangu. Wazungu wanatengeneza dawa, wanajaribishia panya. Wanamwekea panya, sababu panya damu yake inataka kufanana na ya mwanadamu. Akipona wanamwekea sasa virusi yule panya, alafu baadaye akiona ameathirika damu yote, alafu ndio anamtibu na ile dawa. Akipona dawa hizo tena zinaletwa Afrika majaribio. Sasa wewe shetani anafanya majaribio kwako. Leo hili, kesho lile. Kuna watu mpaka sasa hivi anaamua kusema tu mimi hata sisemi, hata ushanichoka makanisani. Sababu kila siku mimi tukikaa kwenye kikundi cha maombi, tukisema mwenye maombi binafsi anainuka yeye. Kama mimi naomba mniombee hichi na hichi na hichi. Mimi naomba msemeshe hichi na hichi na hichi. Kesho leo mkikutana anasimama tena kingine. Leo sasa nina kingine. Leo nataka muombee mume wangu. Kesho akisimama mwanae. Kesho tena kila siku yeye mwisho siku anaogopa. Na maana majaribu ni wewe tu. Yaani kuna vitu vya kuvikataa. Mimi nampenda Ayubu kwenye eneo hilo, akasema ninyi nyote ni wafariji wenye kutaabisha. Mwanamke mwingine kwenye Agano Jipya akasema Raheli akakataa kufarijiwa kwa sababu watoto wake hawapo. Kuna faraja unatakiwa uniletee, tayari umeniambia hichi hapa nilichopoteza nimekipata. Hata nilichopoteza sijakipata, unaniambia ni vumilia tu. Acha nikuombee haya ya kwangu yaje kwako ili uyavumilie wewe mwenzangu. Sasa nakwambia uvumilie, mwambie acha nikuhamishie. Wewe unajua kuvumilia, nikuhamishie wewe ili wewe uyavumilie, mimi nisonge mbele. Amen, amen. Kuna vitu sio vya kutiana moyo, kuna vitu vya kukataa. Shetani na malaika zake na mawakala wake amenifunga nayo, amenishikilia nayo, amenihukumu nayo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nayafuta hayo maneno, nayafuta hayo maneno yasiwe na nguvu katika maisha yangu, yasiwe na nguvu katika familia yangu, kwa namna yoyote, kwa jinsi yoyote, katika jina la Yesu. Imeandikwa, nilipokuwa mtoto nalinena kama mtoto, nalifikiri kama mtoto. Tangu nimekuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Leo ninasimama mbele zako Bwana, mbele zako Bwana, nimekuja kuyabatilisha maneno yote yaliyonishikilia, maneno yote yaliyonifunga kwa namna yoyote, funga tumbo langu, yamefunga akili zangu, wameshikilia nyota, nyota yangu leo naiachia, leo naiachia. Wale waliochukua nyota yangu leo naiachia, leo naiachia nyota yangu hii, iachiliwe sasa hivi, iachiliwe sasa hivi, iachiliwe sasa hivi. Uliyenipiga chapa zako, uliyenipiga chapa zako, ukachukua nyota yangu, ukachukua nyota yangu kwa namna yoyote, kwa jinsi yoyote, leo, leo, sasa hivi, sasa hivi, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na ile nguvu, na ile nguvu iliyonishikilia, iliyonishikilia kwa namna yoyote, kwa jinsi yoyote, wamezuia nyota yangu, wamezuia nyota yangu, leo naiachia sasa hivi, sasa hivi, achia nyota yangu leo, naachia, achia, achia, achia. Imeandikwa, nchi na izae, nchi na izae kitu chenye uhai kiendacho, chenye uhai kiendacho. Nimeambiwa nizae, nimeamriwa nizae chenye uhai kiendacho. Achia, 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 achia. Nizae biashara, nizae biashara, nizae biashara na ndoa ya madhabahuni, na ndoa ya madhabahuni. Kwenye madhabahu hii nitafunga ndoa takatifu, nitafunga ndoa takatifu. Achia, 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 achia sasa hivi, achia ndoa yangu, nifunge ndoa takatifu. Achia, achia, achia na uzao wangu, na mikono ya biashara, na mikono ya biashara, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, achia kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaagiza mahali popote Iliposhikiliwa achia huduma yake na ndoa yake. Nimesema huduma yake na ndoa yake, na mikono yake afanye biashara na ifanikiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Yesu akutokezee sasa kwa sura nyingine. Ile sura mlioizoea leo anakuja kwa sura nyingine. Wewe unayemzuia kufa na ufe. Yaani leo kufa na ufe. Kufa! Uachie maisha yake yawe sawa ili wengine wasonge mbele. Wewe ndio ufe sasa. Mwanangu aachiliwe. Na kuua kwa pumzi ya Mungu. Na kuua kwa pumzi hiyo unayoivuta ya Mungu. Ufe. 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 Sasa hivi ufe kwa pumzi hiyo unayoivuta. Hiyo pumzi unayoivuta iwe mauti yako. Na uachie mafanikio yake. Achia maisha ya binti yangu. Achia. Achia! Kule unapompeleka sio. Mwache aende kwenye njia ambayo Mungu amemwandikia. Hiyo njia unayompeleka sio. Namtoa kwenye njia zenu. Namtoa kwenye njia zenu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila nguvu. Kila nguvu za kuzimu, joka wa aina yote, mnyama wa aina yote, na kuagiza leo, toka ndani yake, toka ndani yake sasa hivi. Umtokee kwamba njia za kutoka mautini zina wewe. Pale ambapo amekuwa na maswali yasiyo na majibu, Yesu ukawe jibu la maswali yake. Pale ambapo amehitaji msaada wa chakula, ukawe mkate, msaada wa maji ukawe maji yaliyo hai, ukafanyike chemichemi ya uzima ndani yake. Pale ambapo alikuwa na uhitaji wa namna yoyote, ninaomba leo tabibu wa karibu, tabibu wa kweli, mchungaji aliyeutoa uhai wake kwa ajili ya wengine, Msamaria uliyemganga, uliyempaka mafuta majeraha yake yule mfanyabiashara, unaweza kumsaidia huyu tena katika jina la Yesu. Tuhurumie, tusaidie, tuwezeshe, tupiganie na uzifanikishe njia zetu katika jina la Yesu. Asante Bwana, ninakushukuru kwa maana yule aliye mgonjwa umemponya magonjwa yake, umemwondolea dhiki yake, umemwondolea msiba wake, umemwondolea umaskini wake, umemwondolea utumwa. Asante kwa maana umemlipia ada aliyekosa ada. Asante kwa maana umemjengea nyumba aliyekosa nyumba. Asante kwa maana umempa usafiri aliyekosa usafiri. Asante kwa maana umekuwa nuru kwake aliyekuwa gizani, umekuwa njia kwake aliyekosa njia, katika jina la Yesu. Ninakushukuru, ninalibariki jina lako katika jina la Yesu. Amen. Basi.